Moja ni kwamba mkurugenzi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Raphael Tuju amepuzilia mbali madai ya mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka Wafula Chebukati kwamba alikutana naye kwa lengo la kumshawishi abadili matokeo ya uchaguzi wa urais ili kumpendelea Raila Odinga. Akikiri kukutana na Chebukati, Tuju anasema walikuwa watu 10 kwenye chumba kimoja cha Bomas ambako waliwasilisha malalamishi yao kuhusiana na ripoti kwamba fomu za 34A za matokeo ya hesabu za kura ya urais zilikuwa zikibadilishwa. Tuju badala yake alidai kwamba ni Chebukati aliyeitisha mkutano wa kisiri naye. Wakati huo huo, viongozi wa Azimio wametoa wito wa kukamatwa kwa Chebukati kwa madai ya kutekeleza uhalifu wa uchaguzi. Mwanahabari wetu Zainab Said anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Kwenye tetesi zake katika mahakama ya juu kuhusu rufaa ya matokeo ya uchaguzi wa urais, mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati alikuwa amedai kwamba mkurugenzi mkuu wa Azimio la Umoja Raphael Tuju alijaribu kumuonga ili amtangaze Raila Odinga kuwa mshindi wa urais.
For him to claim that I made some offers to him in front of those 10 is a taradiddle, petty lie.
Akijibu, Tuju alikiri kukutana na Chebukati mwendo wa saa 10 alfajiri baada ya kujaribu kukutana naye mara kadhaa awali bila mafanikio, akitaka kujadiliana naye kuhusu ripoti ya kijasusi aliyokuwa ameipokea kuhusiana na fomu za 34A zilizokuwa zikibadilishwa. Tuju hata hivyo anasema walikutana wakiwa na maafisa wengine 10 wa tume hiyo. Tuju anamshutumu Chebukati na makamishna wengine wawili wa tume hiyo kwa kupanga awali mkutano wa kisiri naye kabla ya uchaguzi mkuu.
I want Mr. Chebukati to explain to me and to explain to Kenyans when he came to a secret location to meet with me and what was that discussion about. At least he's talked about where 10 were. What was the discussion when he came to a secret location to see me in Karen?
Huku pande zote mbili zikielekezana kidole cha lawama, viongozi kadhaa wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wanataka Chebukati akamatwe kwa madai ya kuvuruga uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi huu.
Those people whom we entrusted to do the work for which we pay them by taxpayers' money decided to change Bomas into crime scene.
Ni wazi ya kwamba Bwana Chebukati aliprint extra forms. Hiyo ni wazi. Extra forms of presidential results transmission. There is no reason why the DCI and the DPP should not move with speed and arraign Chebukati in a court of law. That cannot wait for the Supreme Court decision.
Chebukati kila mara anaiba kura yetu. Aliiba ya kwanza, akaiba ya pili, hatutakubali aibe tena kama tutakuwa katika nchi hii.
Chunge kura zetu kesho, Chebukati asitunyang'anye tena. Si ni kweli?
Wakiongea wakati wa mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kamkunji, walioshutumu viongozi ambao wameuama muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya kushinda uchaguzi chini ya chama hicho, wakiwataja kuwa wasaliti.
TJ Kajwang, we want you to institute legal proceedings against those guys wale wanaenda ovyo ovyo na wameingia na chama yetu ya Azimio. We have to be serious. Sisi kama watu wa Kibra, hata watu wakinunuliwa mote, I will remain the last person standing.
Na tumekuja kupeana notice kwa wale wenye njaa kutoka Nyando.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.